Cha nje ya uwanja. Nje ya uwanja ni kipindi ambacho kinakupa wewe shabiki uwezo wa kukutana na mashabiki wenzako wa mpira wa miguu kuzungumza mawili matatu. Pia kipindi hiki kinapewa nguvu kabisa na Vodacom. Vodacom wana huduma yao ya kijanja kabisa ambayo inaitwa Pindua Pindua. Pindua Pindua ni ofa mpya kabisa ambayo inakupa uwezo wewe mtumiaji wa Vodacom kutumia MB zako, dakika pamoja na SMS vile utakavyo wewe mwenyewe. Pia kuipata huduma hii unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 01 reli.
Kwa jina anaitwa Bakari Salim Singo. Ni mjasiriamali wa jezi.
Unauzungumziaje mchezo wa leo kwa Taifa Stars pamoja na Malawi? Ukiangalia Malawi wao wako vizuri kabisa katika kalenda ya FIFA.
Okay. Mchezo ni mzuri, mzuri wa kuvutia kwa Tanzania. Uwezo wa kushinda tunao kwa timu yetu, timu yetu ni nzuri na kipaji na wachezaji wazuri. Naona kwa kweli tumejipanga vizuri na ushindi tutapata kwa leo.
Na tumeona katika kikosi cha Taifa Stars aliyekuwa kipa wa Simba Peter Manyika ameongeza kikosini hapo. Swala hilo wewe unalizungumziaje ukiwa kama Mtanzania?
Kwa kuongeza nini? Kaongeza nguvu vizuri, naona bwana. Kwa hiyo tumepata support nzuri, tumejipanga, goalkeeper tunaye, kwa hiyo tutapata ushindi.
Asante sana.
Mimi naitwa Beni. Mchezo wa leo unaonekana ni poa kabisa.
Katika kalenda ya FIFA tunaona Malawi wako vizuri na wako nafasi ya juu kuliko Tanzania. Swala hili wewe unalizungumziaje?
Kwa upande wangu, unajua mchezo ni game ambayo ni kitu ambacho ni kawaida sana, kuna kupanda na kushuka. Sawa, ndugu zetu wanaongoza, lakini kwamba hatuwezi kujua game ya leo itakuwaje.
Umefuatilia kikosi cha Taifa Stars hivi karibuni kilivyopangwa?
Hapana.
Hivi kwa takwimu inavyoonyesha Peter Manyika aliyekuwa kipa wa Simba ameletwa katika kikosi cha Taifa Stars. Wewe swala hilo unalizungumziaje na unaona kutakuwa na kuna nguvu kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi naona kwamba kwa upande wetu Taifa Stars kwamba kuna nguvu moja imeingia kubwa sana ambayo inaweza kasaidia